Naamini Yanga anaweza akajenga uwanja, lakini sio kwa miaka hivi karibuni, labda kwa miaka ya mbele.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu moja, ukifuatilia trending za hivi vilabu vya Kariakoo, mara nyingi vimekuwa ni vilabu ambavyo pindi ambapo linakaribia tukio fulani ndivyo ambavyo unakuwa unasikia pia kelele za ujenzi wa uwanja.
Yes.
Yes, tetesi kwamba tutajenga uwanja, tutajenga uwanja, lakini kunakuwa hakuna mpango sahihi ambao umeandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha hivyo vilabu vinahakikisha, I mean, vinajenga uwanja. Mfano mzuri ni kwamba mara ya mwisho mashabiki wa Young Africans waliahidiwa kabisa kwamba uwanja baada ya muda fulani tutaanza katika process 1 2 3.
Tatu, yes.
Viwanja vikawa vinaonyeshwa kwenye laptop kwamba project itakuwa hivi, project itakuwa hivi, lakini siku zinasogea hauoni progress yoyote. Zaidi zaidi unaona labda likabidhiwa hati tu ya uwanja, lakini hakuna taarifa yoyote ambayo ilikuja tena kuendelea mara baada ya kukabidhiwa hati ya uwanja. Mpaka siku ya leo pia unasikia pia tetesi kwamba Young Africans wanajaribu tena kufukua lile jambo la uwanja. Mimi nafikiri vilabu vya Kariakoo vinaweza, yes.
Lakini pale katikati walitangaza issue ya baada ya hiyo hati kuna mchakato wa kuweza kumtafuta mdhabuni kama nakumbuka.
Yes.
Walikuwa wazi kwamba huu mchakato uende wazi mpaka baadaye akamtangaza GSM kwamba ndo mshindi nini. Nafikiri taratibu nyingine zilikuwa zinaendelea katika protocol za kitaasisi.
Yeah.
Mpaka hapa ilipofikia mimi sioni kama kuna changamoto yoyote ambayo maybe wametuficha. Kinachobaki labda ni utomaso wenu ninyi ambao mmebakiwa nao. Lakini mimi mpaka hapa tulipofikia naona wamejaribu kufuata process zote.
No. Yeah.
Maana tumeona issue bwana, wametangaza nia kwamba wanataka kujenga uwanja.
Yeah.
Eneo limepatikana, hati wamepewa, mzabuni kama unavyozungumzia.
Mzabuni ikapatikana. Yeah.
Mpaka leo tulipofikia mimi sioni kama kuna kitu ambacho kinaweza kunitengenezea hofu nisiamini Yanga ili jambo aweze kulitekeleza, kulitekeleza.
Yani yes,
Kwamba ni propaganda za kuelekea uchaguzi.
hofu inakuja pindi ambapo, yani hofu ukitaka watoe wa Tanzania hofu, especially mashabiki wa Yanga na wadau wa mpira kwa ujumla, waanze kuona vyombo vya ujenzi vinapelekwa site.
Eneo husika.
Hapo ndipo ambapo watu wataanza kuamini kwamba yes, Young Africans this time wako serious na swala zima la uwanja. Lakini licha ya kwamba walianza na hati, akaja mzabuni akapatikana, yes, siku ya leo pia jambo linaendelea kudiskasiwa, lakini bado kiwanja kipo kwenye laptop. Hakuna progress yoyote ambayo inafanyika. Watu wanaenda site kwamba vyombo vinapelekwa pale, unaona progress, watu wanatengeneza uwanja. Mimi nafikiri watu wataanza kuamini kwamba kweli hizi timu ziko serious na mambo ya ujenzi wa uwanja pindi ambapo tutaanza sasa kuona rasmi vyombo vya ujenzi vinapelekwa site kwa ajili ya kutengeneza uwanja.
Okay, meneja wa habari na mahusiano wa kikosi cha Yanga Ali Shabani Kamwe yeye anathibitisha nini kinachoendelea kiujumla kwa wakati huu hapa. Huyo hapa Ali Kamwe.
Siku kubwa imefika wananchi, siku ambayo ni ndoto ya kila mwanachama, mshabiki na mpenzi wa klabu yetu Young Africans. Tunaposema siku kubwa, tunamaanisha siku ambayo kamati tendaji ya Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi Ali Said inakwenda kukutana na kampuni ya GSM Tanzania Limited, ambao hawa ndio wamekuwa washindi wa kushirikiana na klabu ya Young Africans kwenye ujenzi wa uwanja wa Yanga. Leo sasa sio kikao tu cha kawaida, leo ni kikao cha maamuzi. Leo ndo kikao cha mwisho. Yaani baada ya leo hakutakuwa na kikao kingine chochote zaidi ya kuelekea kwenye utekelezaji. Nikukumbushe kidogo safari ilivyokuwa, nikurudishe nyuma. Baada ya klabu ya Young Africans kutangaza nafasi za makampuni na taasisi mbalimbali kuomba kushirikiana na klabu yetu kwenye ujenzi wa uwanja, ofa zikatumwa nyingi na baadaye GSM Tanzania wakashinda. Klabu ya Young Africans ikaunda kamati maalum ya kudili na swala la ujenzi wa uwanja, wakawasiliana na GSM, procedure zikaanza, designing, michoro, kila kitu kikafanyika. Sasa leo tunakwenda kwenye kutana kwenye kikao cha maamuzi. Rudia neno maamuzi, kwa maana yake leo ni kikao kikubwa cha mwisho. Leo ndiyo klabu ya Young Africans inakwenda kukubaliana sasa na GSM Tanzania kwenda kuanza ujenzi wa uwanja wetu wa Yanga.
Yes, meneja wa habari na mahusiano wa kikosi cha Yanga Ali Shabani Kamwe akithibitisha kwamba hiki ni kikao cha mwisho, hatakuwa na kikao kingine. Kwa hiyo kazi kwenu Matomaso. Nsajigwa ni miongoni mwa Matomaso ambao tupo nao kwenye Kipenga Xtra na Kipenga.
Yeah.
Samuel Rashid Ringa Finest pia Wakanda naye ni miongoni mwa Tomaso. Na wewe ni Tomaso?
Mimi Thomas tena ngoja kidogo kwenye uwanja.
Mandala na wewe Tomaso?
Nisikize kwanza kidogo. Hapo mimi sijui Thomas, mimi kwa kitu nataka nikichangia hapo hapo.
Ehe.
Hadi kama kwa nimemsikiliza hapo vizuri, anasema turudishe nyuma kidogo. Ila alipoturudisha kaishia kati. Atakuwa arudi nyuma kipindi rais wa Yanga anagombea, alisema kabla muda wangu hujaisha kiwanja kitakuwa kishafanya nini?
Agombea.
Kishakamilika.
Haya, miaka 4 ndio inaisha sasa.
Huu mwaka wa 4 tuliona hata tofali. Nisikilize, na kwamba kuturudisha kwake nyuma, katurudisha mwisho kati. Angeturudisha nyuma toka kipindi anatoa ahadi kwamba miaka yangu 4 inapoisha uwanja wa tayari wa Yanga utakuwa ushafanya nini, umekamilika. Kachambua vizuri sana hapa, lakini nimkumbushe kwamba sisi tuna tofauti sana na Yanga.
Ninyi Simba.
Sisi vitendea kazi vishaonekana na pitch inaonekana, wachezaji wapo mazoezini. Bado tu finishing uwanja wetu sisi. Kama hujui si bado finishing. Hawa ndugu zetu Yanga hata tofauti tujaona vikao kama alivyosema huyu, uwanja upo kwenye laptop tu muda wote. Vikao tu haviishi.
Hiki cha mwisho.
Unapoamua kufanya jambo, kikao kimoja watu waingie site. Haya, hebu nijiulize swali moja. Nakuuliza swali rahisi, swali rahisi hapa nakuuliza.
Madam.
Rais wa Yanga katoka upande wa yani rais wa Yanga katoka upande wa mtu aliyoshinda tenda kutengeneza uwanja. Kama unakumbuka vizuri kipindi Yanga ndo wanaingia GSM. Mimi naona mkataba wa kwanza ana sign wa GSM na Yanga alisign Engineer Hersi. Ndo watu wengi tulimjua yeye ndo GSM mwenyewe. Kwa hiyo ubavu wa kushoto wa Engineer Hersi ndo GSM, ndo alioshinda zabuni ya nini? Ya kutengeneza uwanja.
Lakini katiba haimtambui kama maybe anatoka kwa upande wa GSM.
Sawa, katiba imtambui.
Yule kawekwa na wananchi pale.
Ndio, sitaki niingie huko.
Yule kachaguliwa.
Sitaki niingie huko. Yaani inamaanisha vipi kwamba huyu rais ni ngumu uweze kumtenganisha.
Kwamba kumtenganisha yeye na GSM ni ngumu.
Na ndio maana hata makampuni alivyokuja ameshindana kwa akili yako atashinda nani? Kwa GSM. Mwaka ngapi? Kwani GSM alikuwa wapi muda wote kwa asitengeneze kiwanja? Kaongea vizuri, tutashuhudia viwanja vya kwenye laptop.
Wakanda, of course Yanga leo wanathibitisha kikao cha mwisho, kinachofuata ni utekelezaji. Kwa nini tusiwa backup? Kama progress zote tumezishuhudia mpaka leo tulipofikia. Leo ni kikao cha maamuzi. Kinachofuata ni utekelezaji.
Mimi
Maana hii sio complex, hii ni stadium.
kwenye maisha yangu ya kujua mpira wa Tanzania nimeshuhudia miradi mitatu ya ujenzi wa uwanja wa Yanga. Nilishuhudia mradi wa kwanza ulikuwa chini ya Yusuf Mehboob Manji.
Manji, yes.
Nikashuhudia mradi wa pili, sikumbuki ulikuwa chini ya uongozi gani, lakini Yanga walikuja mpaka na 3D printed stadium. Yani 3D waliweka mezani pale, uwanja una rangi nyingi za kijani.
Iko kwa Mshindo Msola ile.
Si Mshindo Msola, uwanja ulikuwa na rangi nyingi sana za kijani, wakaweka pale. Huo mradi wa pili, huu ni mradi wa tatu.
Watatu.
Miradi miwili ilikuwa inaonyesha future, kwa sababu nakumbuka chini ya Charles Boniface Mkwasa walienda wakaweka wakasambaza pale vifusi nini, kasema okay, Yanga wanaanza kujenga uwanja sasa, inawezekana ni kitu ambacho kiko serious.
Okay. Mkwasa, Katibu mkuu. Uwanja.
Lakini sasa hivi wamekuja, kitu pekee kilichoboreshwa kwenye mradi huu wa tatu chini ya Engineer Hersi ni kwamba sasa hivi bwana wana vikao, wanatenda, yani vitu ambavyo kidogo wameenda professional.
Wanatenda.
Lakini yes, yani hii inatoa utofauti na vile vya mwanzo, lakini swala la ramani ya uwanja tushaziona huko nyuma, swala za watu kufika mpaka site wanaweka mali nishai kuziona huko nyuma.
Kwamba hii inatoa tofauti na vile vya nyuma. Na vya mwanzo, yes.
Kwa hiyo mimi kitu pekee ambacho kimenionyesha utofauti wa kina engineer ameonyesha tu kwamba vikao sasa hivi vimekuwa vingi vizuri, wanapiga picha kwenye vikao vyao kwamba sasa bwana tunaendea jambo letu la uwanja, lakini hoja itakapokuja na hoja makini ni sehemu moja tu, utekelezaji.
Utekelezaji.
Yani hii miradi ipo long time, watu wengi na miradi.
The issue ni issue ya utekelezaji.
Mwenyewe hapa ukiniuliza na mradi nataka nianzishe timu nijenge uwanja, mradi upo na project, lakini utekelezaji ndio utakapokuja kukwama.
Unaona? Kukwama.
Yanga ya sasa hivi naamini kabisa wapo katika kipindi kizuri ambacho sasa hivi shabiki wa Yanga anapenda kupokea kitu positive.
Yeah, of course.
Yani shabiki wa Yanga sasa hivi hataki kusikia chochote kibaya kuhusu timu yake.
Chochote kile.
Lakini uhalisia ambao mimi napenda kuambia mashabiki wa Yanga ni kwamba subiri uone. Alex kasema hapa mpaka aone watu wamefika site.
Watu wamefika wasaidie.
Mimi mpaka nione wamechimba imesimama nguzo ya kwanza ndo nitasema bwana hawa watu wako, kwa sababu nishaiwaona wamefika mpaka site.
Ya kwanza. Saidie.
Walienda site na mainjinia wakaanza kuweka mpaka tambarare pale, lakini baadaye mwisho wa siku tambarare ile good enough imegeuka imekuwa parking. Sasa hivi ukiona unaenda Kariakoo unapaki gari yako pale, unaenda Kariakoo.
Parking
Kwa hiyo ukifika muda, kwa sababu kwa nini nakataa brain? Pale kuna miradi ya serikali inayoendelea.
inaendelea, okay.
Kuna mradi wa Mto Msimbazi unatakiwa upite pale. Ule mradi unaanza na unafuata uwanja wa Yanga. Kuna mradi wa daraja lile kutoka Faya mpaka Magomeni Mapipa.
Magomeni Mapipa.
Mpaka utakapokamilika ule mradi ndio tutakaye kuja kuona uwanja wa Yanga ukianza ujenzi. Kwa hiyo it's not a thing ambayo itakamilika kesho ama kesho kutwa. Yaani hiki ambacho tunakiona sasa hivi, wewe kama mwana Yanga subiri, ni sio mwaka huu, ni miaka miwili mpaka miaka mitatu inayokuja.
Soma kama.
Na wakati kuna mtu mmoja ananiambiaje, ile hati ya Yanga umesoma vizuri.
Okay.
Jina la mmiliki nani? Ni hati ya uwanja au hati umeisoma unayo hapo tu?
Wewe unayo Mandala.
Wewe unayo?
Sasa hiyo hati ya kwao wewe haikuhusu.
Kama kuna mimi nitaitafuta, mimi nitaitafuta.
Ishathibitishwa pale klabu ya Yanga imepewa hati.
Mimi nitaitafuta.
Dakika za nyongeza zinafuata, tunaenda break hapa sekunde chache sana. Usiondoke bwana, wewe ni wa muhimu sana. Of course na wewe ni miongoni mwa watu ambao hawaamini kwamba Yanga hawezi kufanya ujenzi wa uwanja, lakini kwa matumaini yangu mimi hapa walipofikia Yanga wamenishawishi kwa kiwango cha hali ya juu.
Wewe.
Mimi nilipofikia hapa.
Mimi bado. Mimi bado.
Mimi Yanga alipofikia hapa washanishawishi vya kutosha. Ujenzi wa uwanja unaenda kutekelezwa.
Ni Yanga hawa kaka.
Vikao vingi, vikao vingi.
Hawa ni Yanga kaka. Oho.
Tunarudi hapa.
Watakuwa.